A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa TV, tunaendelea na kipindi chetu cha huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi ambacho kinatufahamisha baadhi ya mambo yanayomhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili na sisi tupate chochote cha kujifunza katika hayo. Wapenzi watazamaji, kipindi chetu cha leo tunazungumzia fasaha lisanu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yani ufasaha wa ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna gani Rasulullah sallama alikuwa akizungumza na watu na utaratibu wake ulikuwa vipi wa kuzungumza. Wanasema wanachuoni huwa afsahu khalqillahi kalaman wa afsahu khalqillahi idha lafadh wa ansahuhum idha wa'adh wa a'dhamuhum nidhaman. Yani katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati akizungumza maneno yakimtoka katika kinywa chake, basi yeye ilikuwa ni afsah. Nisema afsah kwa maana ni hakuna fasaha zaidi yake yeye katika maneno yake. Lakini pia katika maneno yake yale ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa atayapanga basi yanapangika katika utaratibu ambao yule msikilizaji atayapenda kuyasikiliza maneno yale. Lakini pia kama atasimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili kutoa mauidha, kutoa ujumbe kwa waumini, basi mawaidha yale yanakuwa yametoka kama inavyotakiwa kwa kinywa tohara cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia moja kati ya tabia na utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumza, wanatuambia wanachuoni, nasema qalla adadu kalamuhu, yani qalla adada hurufu, herufi zake zilikuwa chache sana wakati anazungumza. Si mzungumzaji wa kuporoja ikawa mzungumzaji kuzungumza mambo tele katika jambo fulani, bali alikuwa anazungumza kwa herufi chache lakini zina maana nyingi. Hii yote kuonesha kwamba hakuwa mropokaji, lakini alikuwa ni mzungumzaji na hazungumzi isipokuwa chenye maana na chenye manufaa kwa anayekisikiliza. Ndio maana hata watunzi wa kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema kwamba wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardah. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizungumza isipokuwa haqqan, kwanza anazungumza kitu cha haki cha ukweli, lakini yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardah, jambo lile au kitu kile kinampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunatakiwa tuchukue mafunzo katika utaratibu wa kuzungumza chochote katika mazungumzo yetu, tuhakikisha kwamba hakitoki kilma au hayatoki maneno katika vinywa vyetu isipokuwa tuthibitishe vitu viwili hivi, kwamba hii ni haki ambayo unaizungumza, lakini pia inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumza kwake, yani kwa kila aina ya mtu, sawasawa anamfundisha, sawasawa anazungumza naye kawaida, sawasawa mtu ambaye kamkera, sawasawa mtu ambaye kamfurahisha, lakini anazungumza naye kistaarabu, kwa upole na kwa taratibu nzuri, kiasi kwamba mrejesho unakuwa hauna shida yoyote. Na ndio maana imepokewa mara moja alikuja bwana mmoja katika msikiti na ndani yumo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Yule kijana hakuwa Muislamu, basi alikwenda mpaka pembezoni mwa msikiti, ndani ya msikiti, akienda akafanya haja ndogo, kwa maana akaenda akakojoa. Masahaba wakataharuki na wakataka kumvamia na kumpiga, lakini angalia fasaha, angalia ulimi, angalia mdomo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unazungumza nini katika tukio kubwa na zito kama hili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, mwacheni, mwacheni amalize haja yake. Basi alipomaliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha moja kati ya masahaba zake, akamwambia nendeni mkasafishe ile sehemu alikwenda kufanya haja yake. Lakini pia akamuita yule kijana akamwambia, kijana, tambua kwamba huu ni msikiti, ni nyumba ya ibada, watu wanasali, wanataja vitabu vya Allah, Tunasoma Qur'an na kufundishana mambo ya dini. Kwa hivyo sio mahala pake ile haja walikwenda kuifanya. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna akizungumza na watu wa aina tofauti na rika tofauti, si mdogo si mkubwa, sawa kama amemkera au amemfurahisha. Kwa hivyo, wapenzi watazamaji, tuwe na utaratibu wa kuzungumza maneno machache yenye maana, lakini pia kwa mtu ambaye hata ametukosea tuwe na lafdhi na maneno mazuri ya kujibizana watu kama wale. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.